Kwenye game mpaka leo bado anaendelea kuwa vizuri. Hongera sana kwanza.
Asante sana ya kwako.
Naam, pole na msiba.
Asante sana. Na nyinyi pia ni yetu sote.
Naam, hongera. Hongera kwanza kwa game, maana ni miaka mingi sana Tanzania.
Sawa sana, nashukuru sana, asante sana. Naona vimba.
Eh? Na hii najisikia vizuri kabisa kuwa na msanii ambaye unatuwakilisha vizuri.
Unavimba. Ah, safi sana.
Lakini watu wanasema mbona Kiswahili hakijakaa vizuri kwa miaka yote ambayo upo Tanzania.
Njoo hivyo tu. Jinsi ndio vile aliumbiwa. Nesha kujaribu jinsi yote inatokea ni vile vile. Kwa hiyo nikizani Kiswahili langu na lakini si unaielewa.
Lakini pia ni mkali wa mavazi, bado uko pale pale top.
Yani kawaida yangu jo vile. Unaona kama ulijua kuvaa jo tunasemaka una sana wakakuwa na ikafika tu kipindi ya Dida kwenye radio hasa watu wa tarabu wale wanapenda tarabu kina dada kina mama jo alimpenda tena sana paka gisa ameingia udongoni paka kwa sababu ya kuongea yake.
Okay.
Ya kila mtu alikuwa na utaalamu wake ya kuongea kufurahisha watu. Unajua maana kipindi chake kilikuwa na wadhamini wengi. Ya.
Taarabu ilikuwa juu sana, lakini kuna kipindi cha kati hapa kama ikawa imeshuka. Ni kweli kwamba Dida alivyoingia Wasafi pale akawa ameirudisha tena taarabu?
Mbo mimi kwenye kipindi chake cha mashamushamu kiukweli nilikuwa nasikia tarabu sana. Lakini tarabu wakati alikuwa kwenye media zingine alikuwa kwenye matarabu. Alikuwa anaipandisha sana. Wakati aliingia pale mambo iko na programme, inabidi watu waelewe kwamba hata kama unapiga moja mpaka kwenda kule programme inakuwa nyingi pale, lazima matangazo, communication nini ziko nyingi, lazima pia ipunguke. Yeah.
Okay, tumempoteza Dida.
Yeah.
Unadhani kwamba pengo lake litakwenda kuzibika kweli kwenye tasnia hii ya taarabu?
Haitazibika kwa sababu hawezi kusema sema tu photocopy itakuwa itabaki tu kwa photocopy. Mtu asikudanganye. Hawezi kusema seme NYOSHI leo akaondoka, mtu ataimba kama NYOSHI, ndio ataimba kama NYOSHI, atavaa kama NYOSHI, lakini atakuwa na ile manjonjo ya NYOSHI, swaga ya NYOSHI.
Swaga.
Atapiga swaga, lakini swaga itakuwa tu tofauti. Uko naelewa? Ndio maana sasa mtu mwenye atakuja anaongea Kiswahili kama ya NYOSHI, mtanikumbuka Kiswahili kama ya NYOSHI, lakini kutakuwa tofauti kidogo iko pale.
Okay.
Yeah.
Naweza nikamsaidia NYOSHI. Mimi natoka Denmark, naishi Denmark, ni mwenyekiti wa bendi ya Bogos.
Huyu ni mwenyekiti wa bendi yangu ya Bogos Muzika Copenhagen.
Bogos Music.
Yes, niko na NYOSHI miaka mingi.
Naam.
Jana baada ya kupata kusikia msiba wa Dida sikulala kusema ule kweli. Yaani ni kipindi ambacho nakipenda sana. Unajua sisi Ulaya tuna stress sana, kazi nyingi. Unaona unakuta saa nyingine kwa mfano kama mimi nikishajiona kwamba nimechoka nini, naingia mashamshamu, basi nacheka na furahi, naweza hata nikarudia. Yani hichi kipindi kilikuwa hakichoshi ya sana, hakichoshi.
Okay.
Na Dida anajulikana sana Ulaya mpaka Ulaya, Denmark, kwamba nani Denmark, Ujerumani huko, ma Finland, mawapi.
Mpaka Ulaya.
Yani hivi vipindi sio kwamba ni huku Tanzania tu, mpaka nje mnakuwa mnatusaidia sisi pia kuangalia mambo ya nyumbani, kuangalia mziki wa taarabu, yale maneno yake mpaka unajiuliza haya maneno anayatoa wapi. Alikuwa na talent kubwa kwa kweli, yani wamepata pigo sana kwenye kile kipindi. Namuona Huruma Juma Lokole ambaye namfahamu miaka mingi tangu akiwa na NYOSHI El Sadati, unaona. Kwa hiyo huo muda ambao ni uchache, nikasema ngoja nipite hapa, na leo naondoka usiku na narudi Denmark. Nikasema ngoja nije nikae na wenzangu niwafariji. Ndo kama hivyo. Yani tumuombe kwa kweli Mwenyezi Mungu kwa yani.
Okay, lakini Dida ana watoto kama sikosei. Sisi kama Bogos Music ikiongozwa na NYOSHI El Sadati rais mwenyewe, tumepanga kuwafanyia nini watoto kwa ajili ya hata kama ni kidogo, maana yake kwa ajili ya kuwafariji kwenye kipindi hiki kigumu wanachokipitia.
Yeah. No, sisi tunakuja na tuko na mama mulezi wa Bogos Muzika kwa hapa anaitwa Rich Ant. Sisi tunakuja pia na basha yetu kidogo kwa ajili ya familia, igisi tunasema watoto zake. Sawa, jo tunakuja hapa, ameacha watoto inabidi hata na sisi tukuja. Nikasema atakuwa nakuja kila siku, kukuja kila siku. Lakini mimi na imani na huyu mama ni mtu mwenye huruma sana. Kama aliacha watoto, nikizani mingi sina mjua mama ataniambia papa, tena tuko na watoto ya Dida, jinsi najua. Hata kabla Dida hajakufa ilibidi afanye ni kipindi, waliongea kwenye simu. Uko unaona, lakini jo inabidi huyu ametoka Dubai. Na ametoka Dubai, amewasili tu hivi na mimi jo nimempigia simu.
Dubai.
Ajaenda hata nyumbani, hata mavitu viko kwenye gari yake pale. Jo amekuja moja kwa moja hapa, jo nikamleta hapa. Kwa hiyo nani anaweza kuongea mbili ama tatu musikie. Kwa hiyo lakini watoto zake hakuna tatizo. Sisi tuna basha yetu kama Bogos Muzika, tuna basha yetu. Uko nasikia kwa kuwa pia ana foundation yake pia ya kulea watoto. Ye mwana anajua gisi atafanya kwa ajili ya watoto ya Dida. Ameacha watoto wangapi?
Wa?
Au moja. Sawa, tutakuwa na Samira bega kwa bega kufatana pia. Siwezi kusema bega kwa bega kila siku, watu watasema anaanza kumsubiria NYOSHI aliongea hivi na hivi. Mimi nafuata pia programu kwa sababu pia nasafiri sana. Nafuata programu ya kwake. Kwa hiyo akakuja kutokea programu akaniambia twende kwa Samira. Tunaenda, hakuna tatizo yao. Unaweza kumsikia kidogo hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo
Jambo na mpole sana kwa msiba wa Dida.
sana, pole sote sisi sote, pole sote wote, pole sote sisi kwa nyinyi waandishi wa habari wote, sisi sote ni pole, kwa sababu sisi wote tulikuwa ni vipenzi wa Dida.
Okay.
Na hasa sisi kwa mama imetuchoma sana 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 sana, hata mama yetu, mama wetu, rais wetu, manake pia rais wetu alimpenda sana na alikuwa anafuatilia hicho kipindi chake, anamsikiliza sana. Na mimi nikisafiri nikiwa nchi za nje, hata watoto wangu kule Ulaya wanapenda sana hicho kipindi chake.
Umetokea Dubai?
Yeah.
Vipi impact ya Dida Dubai, anakubalika kwa asilimia ngapi?
Inajulikana Dubai ni mahali mimi nakwenda kazi na kuna nyumba pale tumenunua yetu ya familia, lakini mimi natembea niko na watoto wangu nchi za nje. Kwa hiyo nikitoka pale ni kama mapumziko ama biashara zangu, unaona. Kwa hiyo Dubai, tuseme Dubai watu wengi wanampenda Dida sana sana, wanampenda Dida sana.
Okay.
Dida
Tulikuwa tunaenjoy sana vipindi vyake. Segment ipi sana ambayo tulikuwa tunaipenda?
Mashamshamu ndio nilikuwa naipenda sana kwa kweli, hiyo ndio nilikuwa naipenda sana.
Juma Lokole, Idris Kitaa.
Juma Lokole ni ndio ni mtoto wangu, ndio ni mwanangu.
Ongea tu vile ni mwanake, ni mwanake. Yeah, hakuna tatizo yote. Yeah.
Nilimjua siku ya kwanza, nilimjua mbele ya mwanangu papa.
Ya kwangu mimi wakati tulipiga show pale Makumbusho.
Ndio siku ya kwanza nilimjua Makumbusho Juma Lokole. Na huu ni mtihani kwake mkubwa sana, nampa pole sana mahali alipo. Yeye pamoja na Idris, kwa sababu wao ndio wenye kipindi na walikuwa washamtalisha mtoto wangu, anamwambia kama tunataka utuletee mamako Soso Pembe.
Okay.
Na mimi ilikuwa ni wasili pale nifike.
Muulize maswali.
Sasa mama, nisikushoshe sana. La mwisho sasa, rais wa Bogos NYOSHI mwenyewe. Nataka tumalize kuhusiana na project zako. Vipi muziki unasemaje? Tuzungumzie kidogo sasa muziki wako, lakini pia shows zinaendaje?
Muziki wangu unaenda vizuri. Ndio maana nalisema habari ya mjini kwa, ndio maana nalisema habari ya mjini kwa sasa ni vimba tu. Muziki wangu unaenda vizuri na ndio maana uliona wazungu wamevimba. Ukaangalia kwenye mitandao yangu.
Australia unapata vimba
Yeah, ngoja nimuoneshe. Ndio kasema je, mwanamuziki pekee wa muziki wa dance. Toka dance ilianza sijui, lakini toka dance ilianza generation yangu. Tuanze kuona tu ni challenge wanacheza kina Diamond nje, kina wasanii wengi. Lakini kupana muziki wa dance, watu waliocheza muziki ya NYOSHI Vimba, NYOSHI El Sadat.
Raisi.
The only one, sisemake uongo. Sisi wa milele tunaongea na vitendo. Na vitendo.
Bwana rais, bwana wa Bogos Music anaenda kutuonyesha maushahidi, vitu vingi sana. Endelea kufuatilia Macho TV pamoja na Uzuri TV bwana.
Ziko nyingi.
Tunaendelea kuona maushuhuda.
Ziko nyingi. Unaona ndio hii
Yes, unaweza ukaonyesha huku, unaweza ukaonyesha huku.
wazungu wanafanya nini? Wanafanya
Challenge.
wanavimba, challenge ya vimba.
Kwa maana yake tunaendelea kusonga mbele kwenye mziki wetu wa dance, eh?
NYOSHI anajua.
Tunaendelea kusonga mbele lakini tofauti. Mie unaona ukafata vitu kama hii ni kwa sababu mimi najibrandi, nalikuja kugundua kwamba platform. Najua maana mimi nisema wakati kabla ya kutoa hii vimba lazima nifungue platform yote. Na nilipofungua tu watu wote wakaanza kuingia kwenye platform yangu mpaka waenda kukutana video kwenye YouTube yangu, ndio unaona wanaichezea hivi, wanafundisha
Okay.
Na pia ujue tumepiga perfume ambayo watu wanapiga perfume, lakini sasa
wazungu.
Inasambaa sana nyimbo
sisi tumepiga perfume ambaye maishani hata ufue mara 100 bado utanukia ile perfume ya Vimba.
Okay.
Na tunakuja sasa na ingine Soso Pembe. Soso Pembe ndio mimi.
Nyimbo yake mwenyewe Soso Pembe, kuku mweupe.
Kwa hiyo tuko vizuri. Mimi nadhani hiyo project ikitoka basi tutatafutana na kuzungumza vizuri.
Mie nataka kukueleza kwanja watu waendelee hapa, tungali tunaomboleza, tuko kwenye msiba wa watu.
Ombeleza.
Nikizani next time, nikizani namba yangu simuko nayo, mnayo, mtanitafuta, tutaongelea vizuri masuala ya muziki, lakini leo tuko kwenye msiba, tuomboleze kwa kidogo.
Hiyo namba tunayo na.
Kile ilikuwa tu nusu nalikujibu ili upate nini kidogo idea. Kwa hiyo kanipata sasa, yote tutenda vizuri.
Sasa bwana ni rais huyo bwana wa Bogos Music akiwa na timu yake kutoka nchi mbalimbali Dubai pamoja na Denmark na
Denmark.
Mama yake Susu Pembe.
Yes, na mama yake, mama mlezi wa bendi ya Bogos Music kutokea hapa nyumbani kabisa kwa marehemu Dida Shaibu Dida aka Dida Mashamsham. Uzuri TV pamoja na Macho TV.